Shalom, shalom mwenyekiti wa ujenzi.
Oh, shalom, shalom pastor.
Habari za uzima?
Nzuri aisee.
Na kuona umevaa kikazi.
Niko vizuri mno.
Habari za kazi?
Kazi zinaendelea kama unavyoona.
Ehe. Sawa sawa.
Watumishi wa Mungu wana wa madhabahu ya ushindi.
Yes.
Tuko hapa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi.
Amen.
Tunaendelea kuboresha.
Yes.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Amina.
Uitikio ni mzuri.
Uitikio ni mzuri.
Lakini pia tunahamasisha na watu wengine pia wafike.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa.
Labda una swali la kuuliza.
Swali ni kwamba na kuona unajenga nyumba ya Mungu ukiwa na furaha, siri ni nini?
Naam. Siri ya kujenga nyumba ya Mungu nikiwa na furaha ni kwa sababu katika Mungu ndiko nakoipata hiyo furaha yenyewe.
Yes. Amina.
Naam.
Sawa kabisa.
Naam, naam. Una swali lingine?
Hapana.
Hapa hatujapungua, watu ni wengi, tumejaa.
Mmejaa.
Tumejaa na kazi inaenda.
Na ndo hivi inavyokimbia.
Vijana wana nguvu zote.
Kabisa.
Kina mama kule wanapika ubwabwa.
Kina mama wanapika ubwabwa.
Hawana shida kabisa, na wao pia wana furaha.
Wana furaha.
Naam.
Amina. Wamama, ubwabwa sasa. Ubwabwa.
Nani prophet fulani hivi na yeye bwana.
Ah, kumbe bora kula ugali.
Nyakati zimebadilika. Efraimu, tunaweza kula ugali kweli?
Mimi
Kwa nyakati hizi.
Kwa nyakati hizi? Kwa nyakati hizi mambo yamebadilika, maana hata bei imekuwa ni ndogo.
Sasa
Kwa hiyo bora tule wali.
Vitu vyeupe.
Kwa
Sisi ni watakatifu.
achane na mahindi.
Serikali ikasema viazi vifungwe. Itatafuta ni hizi ili tukazifunge, na mimi niko tayari kuzipinga.
tatu
Amen. Unaweza ukaona watumishi wa Mungu wanakimbia namna hiyo wakifanya kazi kwa moyo. Katika nyumba ya washindi tunashinda kwa sababu tunao damu ya Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu, yeye atuwezeshaye nguvu na afya. Hizo kamuona hapa mtumishi wa Mungu
Napambana.
anaitwa Simoni, rafiki yetu sana huyu, tumeanza sana.
Simoni jembe la Bwana.
Jembe la Yesu Kristo lisilokuwa butu. Mungu ni mwema. Zoka muona hapa mwenyekiti wa kwaya anasema habari ni njema. Lakini huko mzee wa kazi Samueli akiweka alama ya madumu asiibiwe.
Lakini hakuna wizi kanisani.
Lakini hakuna wizi. Unaweza kumuona katibu wa kanisa hapa.
Mama, hatuwezi
Mama tu.
Oyange musumbwa. Musumbwa huyu. Yategete mnarunze be.
Siogopi kuibiwa, ila naweka alama tu kisimani.
Samueli, unaweza ukasema neno moja tu.
Ndio.
Karibu.
Hapa tunapiga kazi ya Bwana.
Yes.
Ili isonge mbele.
Ili songe mbele. Amina.
Kwa hiyo sasa nawakaribisha na wengine tushirikiane piga kazi.
Ehe. Kabisa. Mungu awabariki sana.
Karibu sana.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Nataka maji.
Kwa kweli Mungu ni mwema. Ukiona kazi ya Mungu inajengwa pasipo kuandikana madaftari ya faini, tunamshukuru Mungu na pesa zipo nyingi. Kanisa la washindi kuhusiana na pesa sio ajenda, ni kwamba zielekezwe kwenda tu. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu. Kwa kweli Mungu amebariki nafasi hiyo.
Mbona masafi hivi?
Utashangaa.
Sasa maji ya kazi ya Mungu lazima yaje masafi. Mnataka machafu?
Kwa kweli Simoni, Mungu akubariki. Nakumbuka ile safari ile ya ile slope ile pale.
Sawa. Pale.
Ulipiga kazi mpaka saa ngapi mzee baba?
Ni saa 3 nahisi kama sisahau.
Saa 3 za usiku.
Saa 3 usiku, kazi ya Bwana iende, hakuna kulala.
Mungu akubariki sana.
Amen, barikiwe.
Amen, amen. Katibu anakumbuka alikuwa amebeba mabati mpaka.
Kumbuka tunabeba, tunaambiwa hii nyumba ni ya Freemason inaweza kwa usiku.
Sawa.
Lakini mawazo ya mwanadamu ni mafupi sana.
Chelewa mahala kwenye kazi, ndio maana tukaona tuunde kazi. Nikiwa na fundi wangu hapa Simoni wa Simoni.
Simoni mtu wa Mungu.
Bwana huyu.
Jembe la Mungu. Unaweza ukatoa kakofia wakuone vizuri, maana kidogo.
Pia kwa kumheshimu Mungu.
Yes.
Bwana yuko kazi.
Amen.
Nakukaribisha pia na wewe ambaye moyo wako bado ni mgumu.
Yes.
Karibie Bwana uone raha iliyo.
Amina. Amina, amina.
Bwana.